Wakandarasi wa miradi mbalimbali nchini wametakiwa kuzingatia mikataba waliowekeana saini na serikali katika kuhakikisha miradi inamalizika kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa kwa manufaa ya wananchi na taifa kwa ujumla. Akizungumza katika hafla ya kushuhudia utilianaji saini mikataba ya upelekaji wa huduma za maji katika kata za Marangu Mashariki, Marangu Magharibi, Kibosho Kati na Kirima yenye jumla ya shilingi bilioni 2.76, mkuu wa wilaya ya Moshi Kisare Makori amesema Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akiitizama huduma ya maji safi na salama kama kipaumbele miongoni mwa vinne.
Rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameelekeza nguvu kubwa sana katika kutoa huduma za kijamii, iwe ni kwenye barabara, iwe ni kwenye shule, iwe ni kwenye utoaji wa huduma ya maji, upatikanaji wa maji safi na salama. Na sisi tumekuwa tukipata fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo kwenye hayo maeneo na maeneo mengine, lakini nasema hayo kwa uwakilishi kwamba tumekuwa tukipata fedha kwenye hayo maeneo kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Na hata sasa kwa mwaka huu wa fedha ziko fedha ambazo tumeletewa shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji ambao utaenda sasa kupunguza adha ama ukosefu wa maji safi na salama katika kata zetu tatu za Okaoni, Kibosho Kati pamoja na Kirua Vunjo Kusini. Nilikuwa nasema tu kwamba tujitahidi kwa kweli, tujitahidi kabisa kwamba hawa watu ambao tunawatumia katika kutekeleza kazi zetu, basi tuache kutengeneza kelele kwamba hatujawalipa. Unapolipwa na wewe walipe.
Katika hafla hiyo, wakandarasi walipata fursa ya kuzungumza mbele ya mkuu wa wilaya Kisare Makori kuhusu namna watakavyotekeleza miradi walioipata kwenye maeneo husika. Mkurugenzi wa kampuni ya Miniac Construction Limited Ramadhani Sangiwa amesema kamati za ulinzi na usalama ngazi ya vijiji na kata zinapaswa kutoa ushirikiano katika kulinda vifaa vya miradi.
Kutuamini mkatupatia kazi, na tunawaahidi kwamba tutafanya kazi usiku na mchana ili tukamilishe kabla ya wakati. Kwa mfano mradi wa Ukoani ni muda wa mwaka mmoja, tutajitahidi tuwe chini ya hapo. Lakini ombi letu ni kamati za ulinzi na usalama za vijiji au huko kwa madiwani watusaidie katika swala la ulinzi, sababu vijana wengine wanakuwa na tabia za udokozi udokozi. Tutashirikiana nao, lakini na wao watusaidie katika ulinzi katika maeneo.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kibosho Kati Bahati Mamboma, ambaye mradi wa maji utatekelezwa kwa manufaa ya wakazi 8,000, amesema kwa sasa maji hayatoshelezi wakazi hao, hivyo kukamilika kwa mradi huo kutaifanya kata yake kuondokana na changamoto hiyo.
Kata yangu ya Kibosho Kati ina wananchi zaidi ya 8,000 ambao mradi huu unaenda kutekelezwa, ambao ni mradi mkataba mwaka mmoja. Utakapoenda kukamilika mradi huu, maana yake ni kwamba kwenye kata yangu ya Kibosho Kati utakuwa umeenda kutatua kabisa changamoto ya maji iliyopo. Sasa hii maji yapo, lakini yapo kwa kiasi kidogo, yanakuwa na mgao. Lakini baada ya mradi huu kukamilika, maana yake hatutakuwa na mgao Kibosho Kati. Kwa hiyo tunaenda kutatua changamoto hii kwa 100%. Kwa hiyo yale magonjwa ya homa za matumbo kwenye kata yangu naamini hayatakuwepo tena, kwa sababu tutakuwa na maji ya kutosha.
Kwa niaba ya madiwani wa halmashauri ya Moshi Vijijini, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Morris Makoi amewataka wakandarasi kuzingatia suala la utunzaji wa mazingira katika maeneo ya mradi.
Kama walivyoahidi waheshimiwa madiwani wengine, na mimi naungana nao kama mwenyekiti wa halmashauri kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wakandarasi kusimamia mradi hii kikamilifu, kwa sababu bilioni moja nukta karibu nukta mbili sio hela ndogo kwa wakati huu, na kuna matatizo mengi au maeneo mengi ambayo hayakuweza kupata bahati hii. Kwa hiyo ninaamini kwamba wananchi tunaombea pia Mungu watapata ya amani, watatulia, hii miradi itekelezwe. Lakini nilichokuwa na shauri kwa wakandarasi wakati wa kutekeleza mradi huu wazingatie sana uharibifu wa mazingira, wahakikishe kwamba wanatekeleza mradi huu kwa kutunza mazingira, lakini vile vile kwa kuzingatia haki za watu kule ambako mradi unatekelezwa.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Moshi Vijijini Ramadhani Mahanyu amewataka wakandarasi waishirikishe jamii ili kuondokana na sintofahamu ambayo mara kadhaa imefanya miradi baadhi isifanikiwe kama ilivyotakiwa.
Siku zote malalamiko tunayoyapata kwenye miradi inayoendelea ni pale mkandarasi anapofika halafu hajapiga hodi. Kule kuna wenye vitu wa vitongoji, kuna wenye vitu wa vijiji. Naombeni sana mtakapofika hakikisheni hao watu wanajua na wananchi wanajua kinachoendelea. Miradi hii sio siri, Ndio maana hata mnaposaini mikataba, mmesaini mikataba open, wako wazi kabisa, na mkuu wa wilaya amezungumza na kila mtu ameona. Sasa hivyo hivyo hata mnapoenda kutenda huko, wananchi wakajue mradi utapita maeneo haya na kila sehemu. Lakini mkuu wa wilaya pia umewasa wakandarasi, unapofika kwenye ile eneo kuna nguvu kazi itatumika pale, usitoke na mtu kutoka mbali. Pale pale unapofanya kazi, kama ni vibarua chukulia maeneo yale.
Maelekezo ya Ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ni kufikisha asilimia 85 ya upatikanaji wa maji kwa maeneo ya vijijini ifikapo mwaka 2025. Kwa sasa upatikanaji wa huduma ya maji kwa maeneo ya Moshi Vijijini asilimia 84.5, ambapo miradi hiyo itakapokamilika itaongeza upatikanaji wa huduma ya maji na kufikia asilimia 88 ifikapo Juni 2024.